Waje kwa mafanikio. Mmoja wa watu wao ni John Raphael Bocco.
Naam, JOHN BOCCO, Mwalimu Julio, nje ya uwanja ni mchezaji wa namna gani? Kijana wako huyu unamfahamu kwa uzuri sana, karibu misimu 14 15 hivi akihudumu ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania, akianzia Azam FC, mara baada ya hapo msimu wa 2017 18 akijiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Ameonekana kuwa moja kati ya washambuliaji ambao bila shaka ni mfano wa kuigwa, Mwalimu Julio.
Kiukweli ninachosema ni sahihi. Bocco ni mchezaji wangu, Bocco ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu ambayo siwezi kukwambia haina mfano. Kwa sababu kama Simba tunatakiwa tutoe shukrani kubwa kwa wachezaji wanne ambao walitoka Azam kwa mpigo na wakaja wakaingia Simba Sports Club. Wachezaji hao ni Aishi Manula, JOHN BOCCO, Kapombe na Erasto Nyoni. Hawa walikuja na tabia nzuri kutoka Azam, wakaihamisha Simba, wakaiadapt pale kwa wachezaji, wakaikamata Azam. Ukiwakia wanatakiwa kambini tarehe 12, watakuja tarehe 11, tarehe 12 wanamalizia mchana na kila walichoambiwa kinafanya. Lakini timu nyingi hata wakati ule mimi nikifundisha Simba, ukiwaambia kwamba tunakuja kempu siku fulani, basi discipline inakuwa mbovu. Lakini kwa sababu ya hao kina JOHN BOCCO au kina Nyoni aliokutajia, kina Kapombe, Simba ikabadilika ikawa ni timu yenye nidhamu kuliko timu yoyote katika Tanzania hii. Nafikiri kutokana na uwepo wa hao vijana na waliweza kufanya hilo jambo na kuonyesha kwamba mpira unachezwa kwa nidhamu. Labda kidogo nikwambie kuhusu Mbwana Ali Samatta. Jana tulikuwa katika mechi ya Sama Kiba na FB, nikawa nimepata nafasi ya kuongea na Mbwana Samatta. Bwana anasikitika sana discipline ya wachezaji. Anasema anaweza kuwa nimeenda kwenye mechi, tumecheza, tumemaliza mechi saa 6 usiku au saa 7. Unapotoka unapiga simu angalau ukifungua unakuta wachezaji ambao unaambiwa wako kambini, watu wako online. Sasa wanacheza mpira gani? Mimi ni kwa sababu ya game that's why inanianaliza. Lakini kinyume cha hapo mimi saa 2 mstari wa simu mimi napumzika kwa kuheshimu kazi yangu. That's why mimi mpaka leo nipo vizuri. Lakini ninavyokuambia yeye jana kamati asubuhi amepanda ndege mchana ameondoka. Ninapokuambia uko Uturuki anaenda kwa ajili ya kupima afya na kuanza pre-season tarehe 23 24.